Karibu Tuzo Online.
Kwa hivi sasa ligi imesimama kwa ajili ya kupisha ile michezo ya kimataifa ambapo Taifa Stars yenyewe itakuwa inacheza kule Algeria Septemba 7 dhidi ya Algeria, mchezo ambao Taifa Stars inahitaji sare tu ili iweze kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023. Sasa vilabu mbalimbali vyenyewe vinaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa. Watakumbuka michezo ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya kombe la shirikisho itarejea tena kuanzia Septemba 15, 16, 17 hapo michezo itakuwa ikipigwa. Kwa upande wa mnyama ambaye leo pia anasubiria kushuhudia draw ya African Football League ambayo inafanyika kule Misri kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni, na sisi tutakujuza hapa hapa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kipanga FC ya Dar es Salaam na mchezo huo umemalizika kwa mnyama kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ambayo yamewekwa kimiani na kipenzi cha wanasimba Moses Phiri Jenerali. Yeye amerejea siku za hivi karibuni akitoka kwenye majeraha, amefunga goli mojawapo, lakini pia kipenzi mwingine wa wanasimba Luis Jose Miquissone naye ameingia kambani. Utakumbuka Miquissone amerejea msimu huu katika klabu ya Simba baada ya kuondoka toka mwaka 2021, huku mchezaji pekee ambaye mpaka hivi sasa amesajiliwa lakini hajaonekana kwenye mchezo wowote ule na pengine wanasimba wana hamu kwelikweli ya kumuona. Alikuwa na majeraha lakini sasa anaonekana kuwa fit. Aubin KRAMO, nyota kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas mpaka katika klabu ya Simba, naye ameingia kambani kwenye mchezo wa hii leo. Pengine ndiyo mwanzo wa kuonesha sasa yuko fiti kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba baada ya kuwa na majeraha ambayo alikuwa anamsumbua toka amesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Simba kashinda mabao 3-0. Alisema atacheza michezo miwili ya kirafiki, moja timu ya nyumbani lakini nyingine itakuwa timu ya nje. Timu ya nyumbani leo wameanza na wamepata ushindi. Timu ya nje itakuwa ni nani? Tutaendelea kukupa update. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.